Kwa mara nyingine tena, huduma ya ukombozi iliyopo chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabi Akio wameandalia kongamano kubwa kabisa la kuangusha ukuta wa kichawi, na kongamano hilo litafanyika katika ukumbi wa huduma ya ukombozi iliyopo Sabato, maji ya chai ya Arusha. Ni siku 5 za kufunguliwa, siku 5 za kuwekwa huru, siku 5 za kuangusha ukuta wa kichawi uliopandwa juu ya maisha yako. Na katika kongamano hili tumepata neema ya kuwa na mwimbaji kutoka jiji la Dar es Salaam, sio mwingine ni Upendo Nkone. Tutakuwa naye ndani ya siku 5, ni kuanzia kesho Jumanne hadi Jumamosi. Tutakuwa naye kuanzia asubuhi saa 4 mpaka baadaye. Unaposikia tangazo hili, basi mwalike.
La huduma ya ukombozi. Katika eneo hili tunazidi kukutana na watu mbalimbali ambao wamekwisha kupokea habari njema ya kongamano la operesheni ya kuvunja ukuta wa kichawi, na hapa ninakutana na kijana wa bodaboda ambao wamekuwa wakishirikiana na wakiwa wanazipokea habari njema ya kongamano kutoka jiji la Tengeru, na hapa ninakutana naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unaitwa nani, kutokea wapi?
Mimi naitwa Paulo kutoka Tengeru.
Hapo kutoka Tengeru. Umepokea vipi habari ya kongamano la kuangusha ukuta wa kichawi pamoja na kumpokea mwimbaji Upendo Nkone ambaye atakuwa anaingia katika madhabahu ya ukombozi usiku wa leo na kesho kuwa naye katika huduma ya ukombozi?
Tunamkaribisha kwa furaha. Tena tunashukuru kwa kupata kongamano kubwa kama hilo, na tunakaribisha watu wote waweze kuhudhuria.
Hapana shaka wakaribishe marafiki zako wasiopungua watatu au wanne ambao mnakuwa nao pamoja katika kueneza habari njema ya kongamano, ambao mnakuwa nao pamoja katika kazi zenu za kupiga bodaboda namna hiyo.
Na mimi ningeomba hata bodaboda wote wangeweza kuhudhuria, maana maisha sasa hivi bila Yesu kweli ni sawa na bure.
Maisha sasa hivi bila Yesu ni sawa na bure. Kuna marafiki zako pendwa sana ambao unawafahamu kwa majina, tafadhali naomba wakaribishe watatu tu wanaokutazama Tanzania nzima pamoja na wanaokutazama kupitia Ukombozi TV ili waweze kuwatambua kwa majina yao.
Ningependa kumkaribisha rafiki yangu kama Baraka, mwingine Nelson, mwingine anaitwa Yohana.
Baraka, Nelson, Yohana. Neno moja kwa unawaambia nini?
Nawaambia Mungu anawapenda, kwa hiyo karibuni sana, kila mtu apokee muujiza wake.
Mungu anawapenda pamoja sana. Mungu akawatendee miujiza. Barikiwa sana mtu wa Mungu, tukutane siku ya kesho.
Amina sana, Bwana awabariki na nyinyi.
Amina sana, asante sana, asante sana kijana mwenzangu. Mungu akubariki katika njia zako ambazo unakwenda kufanya. Mungu akufungulie milango. Hapana shaka Mungu akufungulie zaidi na zaidi, uweze kuiona nuru ya Mungu, na hakika kesho tukakuone tena katika madhabahu ya ukombozi. Mpenzi mtazamaji, hivyo unavyoona ndivyo ambavyo nazidi kufanya mahojiano ya watu kutoka katika eneo hili la Tengeru. Tuliokuwa tunaongea naye hapa moja kwa moja unayapata katika maeneo haya, na hapa nakutana na watu wa Mungu kwa ajili ya kuja kutangaza kongamano kubwa la kuvunja ukuta wa kichawi. Ni ndani ya siku 5 kutoka hivi sasa na ni kuanzia siku ya kesho, na hapa ninakutana na mtu wa Mungu. Dada, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Unaitwa nani, kutokea wapi?
Naitwa Amani kutokea Tengeru.
Amani, pana shaka umepokea taarifa za kongamano.
Taarifa.
Umejipangaje kwa ajili ya kongamano kubwa la kuja kumpokea Upendo Nkone pamoja na wewe kuja kuvunja ukuta wa kichawi?
Nimepanga vizuri na nitahudhuria.
Utahudhuria. Una nini la kuambia watazamaji na Watanzania wanaokutazama kupitia YouTube channel ya Huduma ya Ukombozi?
Wakaribisha wote katika huduma ya ukombozi, waje wajionee.
Waje wajionee. Unamkaribisha na nikaribisha wapungua watatu au wanne kwenye kongamano kubwa kabisa la kuvunja ukuta wa kichawi, tukiwa na mama wa kueleweka, nikimaanisha Mama Upendo Nkone kutoka Dar es Salaam.
Namkaribisha mama yangu na baba yangu. Namkaribisha rafiki yangu Emilia Kaaya. Namkaribisha Esther. Na wote hao walishashiriki huduma ya ukombozi, kwa hiyo wanajua kuna nini.
Hapana shaka umewakaribisha wote na wameshaelewa kwamba kuna nini. Huduma ya Ukombozi TV. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Tengeru Arusha hapa kwa ajili ya kueneza habari njema ya kongamano kubwa la kuja kuangusha ukuta wa kichawi pamoja na kuwa na waimbaji mbalimbali kutoka jiji la Dar es Salaam, na sio wengine ni Upendo Nkone akiwa ameambatana na waimbaji wenzie kutoka jiji hilo la Dar es Salaam. Na hapa nimekuwa na dereva Wa gari ya matangazo moja kwa moja inakwenda kuzungumza naye mawili matatu kwa ajili ya kupata information katika sehemu ambazo tumekuwa tukipita, vile ambavyo mwitikio umekuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Kwa faida ya watazamaji wanaokutazama hawajafahamu kwamba ni nani,
Kwa majina naitwa Andrew Malia, ni dereva katika msafara wa kutangaza kongamano.
dereva kutoka msafara wa kutangaza kongamano kubwa hivi. Vile ambavyo umeona katika mwitikio wa watu umekuwa vipi au umeonaje katika safari hii ya kuambatana pamoja katika kulitangaza neno kubwa ya kongamano kuelekea siku nzima ya kesho ambayo tutakuwa na upendo katika madhabahu ya Huduma ya Ukombozi ile pamoja cha Sabato.
Amina. Mwitikio ni mkubwa, watu wanaitikia, wanasikiliza matangazo, wanauliza ni sehemu gani. Tumewaelekeza ni Maji ya Chai Sabato. Kwa hiyo kesho waje na wajiandae vizuri kukutana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuangusha kuta za kichawi.
Kuta za kichawi. Hapana shaka dereva wangu, nikaribishe marafiki zako hapa, na wewe utakuwa na marafiki zaidi ya watatu au wanne, na moja kwa moja nikaribishe marafiki zako ambao utaweza kualika kwenye kongamano kubwa la kuja kukutana na nguvu ya Mungu siku ya kesho. Tuje tukasifu pamoja na Upendo Nkone.
Amina. Rafiki yangu wa kwanza ni dereva anatoka Maji ya Chai, anaitwa Robson Sumari. Namkaribisha sana katika ukumbi wa huduma ya ukombozi. Dereva mwingine anaitwa Dangote, Maji ya Chai, tukutane ukuta katika huduma ya ukombozi. Lakini pia kuna pacha anapatikana na eneo la Nambala, naambia tukutane katika huduma ya ukombozi. Mbarikiwe na Bwana.
Barikiwa na Bwana. Huyu alikuwa ni Malia au jina lingine amesha kutajia, mimi namfahamu kwa jina ambayo tulikuwa tunaambatana Sako Tobacco tukiwa tumeambatana na gari ya matangazo pamoja na gari ya media kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matangazo yanamfikia msikilizaji popote pale alipo akiwa kwenye kazi yake, anapata matangazo.